Chuo Kikuu cha Mount Kenya, Profesa Simon Gicharu ameongoza hafla ya ufunguzi wa msikiti katika chuo hiki kikuu na vituo mbalimbali vya matumizi za wanafunzi. Baadhi ya ofisi hizi muhimu, mtazamaji, ni pamoja na ofisi za profesa. Msikiti huu utakaokuwa ukitumiwa na wanafunzi wapatao 3,000 waumini wa dini ya Kiislamu. Aidha, mtazamaji, baada ya ujenzi na ukarabati wa Student Center kukamilika, sasa eneo hilo liko wazi kwa matumizi.
Sana Ndegwa. Ndegwa, you have been a very faithful contractor, and I want to say that we have not used Chinese. We have used our own home-bred contractors. He is the one who has done this mosque. He is the one who also did this building. He is the one who also constructed Alumni Towers and many more buildings, including the Mwai Kibaki Convention Center.
Growth, the previous mosque was overstretched and unable to accommodate the increasing student numbers of Muslim faith during their worship. The board of directors has therefore done a great act of service to man and service to God through the construction of the mosque, which we are receiving formally today.
A building you are doing behind this student center, one positive thing that will happen, sometimes we share our recreational facilities with academic, Professor Dio. Now, I think after this, we will chase away Dr. Kamande, the academic, so that they, from our indoor arena and the other areas, so that now we can have the facility for ourselves, and now chairman will give you the other building. I hope that will happen. It's a plea I'm making.
Apart from only the mosque, we also have, tuko na activities nyingi. Hizi activities zote ni za kusaidia wanafunzi kudevelop spiritually, katika kidini wakaweza kuendelea. Mambo mengi tunaleta watu kuwazungumzia, tunawafanyia mambo, tunawapatia nafasi ya kusoma, tunawasomesha Qur'ani, mambo mengi.
Aliyekuwa waziri